Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ZUCHU pamoja na shabiki yake. Moja kati ya shabiki ambaye ameamua kumchana ZUCHU kuhusu uvaaji wake, na ZUCHU ameona isiwe tabu, ameamua kumjibu shabiki huyo. Shabiki huyo aliweza kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuweza kuandika maoni yake kuhusiana na uvaaji wa ZUCHU. Shabiki huyo aliweza kuandika hivi: ZUCHU, unahitaji stylish mzuri. Unaimba nyimbo za wakubwa lakini unavaa kitoto. Unaimba nyimbo za wakubwa lakini unavaa kitoto. Yaani ZUCHU anahitaji mvalishaji mzuri kwa sababu tu anaimba nyimbo za wakubwa lakini anavaa kitoto. Lakini Zuhura akaona isiwe tabu, akaamua kumjibu shabiki huyo ambaye ameamua kumchana na kumwambia kwamba anaimba nyimbo za wakubwa lakini yeye anavaa kitoto. Majibu ya ZUCHU alikuwa hivi. Alianza kwa kumtagi shabiki huyo na kumwambia kwamba koma we, usinipangie cha kuvaa, kamnunulie baba yako hizi. Akaweka emoji za kufyonza. Koma, usinipangie cha kuvaa, kamnunulie baba yako hizi ili na yeye aweze kuvaa. Sasa baada ya ZUCHU kumjibu shabiki huyo, baadhi ya mashabiki na wao wakaendelea kuandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hiki kisilani kimetoka wapi? Siku hizi Zuhura fanyeje? Tumpelekeeni maembe mabichi na malimao. Akaweka emoji za kucheka akasema tayari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dawa yake ni wewe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu twendeni tumwani follow Zuhura, alafu songi zake zikitoka tusidownload wala tusisikilize, tuone kiburi kinatoka wapi, maana siku hizi hashikiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnaonaje tuje tukashike kaZUCHU tukachape kidogo, maybe katapunguza mdomo. Tukashike kaZuhura tukachape kidogo, maybe katapunguza mdomo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimba inakuja na kisilani, msameheni, sio yeye jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hana muda, anapoteza mazima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiburi ya simba hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo ukitoboa bana, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Lakini ndo maana kapigwa mawe huyo, siku hizi ana kiburi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi mbona kanajibu vibaya hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana kanapigwa chupa haka, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimba inampeleka mputa mputa, sio makosa yake jamani. Mimba inampeleka mputa mputa, sio makosa yake jamani. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki baada tu ya Zuhura kuweza kumjibu shabiki ambaye alimshauri kwamba atafute stylish mzuri kwa sababu anaimba nyimbo nzuri sana, nyimbo za wakubwa, lakini anavaa kitoto sana. Gutia maoni yako hapo chini, lakini kama itoshi subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.